Guys, karibuni sana kwenye channel yetu. So kama wewe ni mgeni basi hakikisha una subscribe, una like na kushare, au sio guys? Anyway, wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Anyway, sasa hapa Mheshimiwa Harrison Mwakyembe alikuwa ameshare hii habari ambayo nikaona ni nzuri ni share na nyinyi. Akasema hivi: ama kweli mkuki kwa nguruwe. Pichani ni mtoto wa kiume wa tajiri namba 1 duniani Elon Musk aliyefanyiwa upasuaji mkubwa kuondoa sehemu zake za siri alizozaliwa nazo za kiume na kuwa mwanamke wa mchongo. Wazazi wake walimuita Xavier Alexander Musk. Sasa hivi anajiita Vivian Jenna Wilson baada ya kukarabatiwa na kuwa mwanadada. Lilikuwa pigo kubwa lenye maumivu makali kwa bilionea Elon Musk ambaye alishatamka kwa uchungu kuwa mwanae Xavier alishafariki. Yes guys, so hiyo ndio habari ambayo nimependa kushare na nyinyi, lakini kama haitoshi basi hapa ndio huyu mnayemuona ndio mtoto wa Elon Musk huyo ambaye alikuwa anaitwa Xavier, alikuwa ni wa kiume, lakini kama unavyoona hapo amefuga nywele zake mwenyewe na kuwa ndefu kama unavyoona. Amebadilisha pia maumbile yake kutoka kuwa ya kiume kuwa ya kike, na kitendo hiko kikamfanya Elon Musk akasirishwa sana na kumkataa mwanae, kumdisown kwamba huyo sio mwanangu, mwanangu Xavier alishafariki. Lakini sasa mtoto alivyokuwa kichwa ngumu akajibu mapigo, kwa kucheka kwa dharau akawa amesema jamani, mimi sijafariki. Akasema I'm doing very well, yani sijafa, ninaendelea vizuri kabisa. Lakini kwenye video hiyo moja ambayo inaonekana ameishare akasema pia natafuta jibu zuri la kujibu, lakini pia sio yeye kwamba sio baba yangu kwamba amenikataa mimi, ila mimi ndio nimemkataa baba yangu. Na akaendelea pia mtoto huyo kwa kudai kwamba baba yake alikuwa anamfanyia vitendo vya kikatili sana akiwa mdogo. Anyway guys, so hivyo ni baadhi ya vitu. So tukaangalie tena baadhi ya picha nyingine za huyu mtoto alivyokuwa mdogo na sasa hivi alivyo. Yes guys, so hapa kama mnavyoweza mkaona Elon Musk mtoto wake ambaye huyo Vivian ambaye sasa hivi anajiita Vivian, wakati mwanzoni alikuwa anaitwa Xavier, amesema kwamba haoni future kuendelea kuishi Marekani, kwa hiyo ataondoka, atahama Marekani endapo Donald Trump akishinda kuwa rais. Na kweli rais amesha kuwa Donald ameshakuwa rais, kwa hiyo amesema mtoto wake huyo kwamba ataondoka, hataendelea kuishi hapo. Lakini kama haitoshi mtoto huyo ameandika vitu vingi, mtasoma wenyewe hapa. Vitu vingi sana ameviandika. Huyu ndio mtoto mwenyewe kama mnavyomuona, ambaye kwa saizi ana umri wa miaka 21. Sasa hivi anajiita Vivian Jenna Wilson. Hili ndio jina lake analojiita saizi, na mtoto mwenyewe ndio huyu hapa akiwa na baba yake Elon Musk alipokuwa mdogo, na inavyosemekana baba yake alikuwa anampenda sana huyo akiwa na baba yake, lakini ndio hivyo. Na hapo ndio kama unavyomuona, huyu ndio mama yake na huyu ndio baba yake, hapo akiwa na ndugu yake akiwa mdogo. Huyo hapo baba yake enzi hizo akiwa mdogo. Baba yake ndio huyo hapo. Huyo ndio mwanae baada ya kujibadilisha. Huyo ndio huyo mtoto baada ya kujibadilisha kama mnavyoona kifuani. Ndio huyo hapo. Huyo hapo kama unavyoona kifuani, yeye amebadilika kabisa. Ndio yeye hapo amekua kweli kweli. Kama nilivyoelezeni mwanzoni, amesema kwamba atahama nchini Marekani endapo Donald Trump akishinda, na voice kwa sasa hivi ameshaondoka, yupo Canada. Kitu kama hicho nafikiria. Yes. Anyway guys, so nyinyi mna lipi la kusema kuhusiana na kitendo hiki cha Elon Musk, mtoto wake kujigeuza kuwa shoga? Lakini mwenyewe anasema kwamba mtoto wake huyu sio tena mtoto wake, amemdisown, sio yani hamuhesabii kama ni mwanae tena. Lakini mwanae anasema hapana, wewe hujani disown, ila mimi ndio nimekudisown wewe kama baba. Anyway, wewe una lipi la kusema? Na kama unavyoona ameshajibadilisha baadhi ya viungo vya mwili wake. So comment hapo chini una lipi la kusema juu ya bilionea huyu namba 1 duniani. Huyu ni Elon duniani, yani bilionea duniani. Anyway, comment hapo chini, usisahau kusubscribe, kulike na kushare, sio guys. Yes guys. So hapa kama mnavyoweza mkaona Elon Musk mtoto wake ambaye huyo Vivian ambaye sasa hivi anajiita Vivian, wakati mwanzoni alikuwa anaitwa Xavier, amesema kwamba haoni future kuendelea kuishi Marekani, kwa hiyo ataondoka, atahama Marekani endapo Donald Trump akishinda kuwa rais. Na kweli rais amesha kuwa Donald ameshakuwa rais, kwa hiyo amesema mtoto wake huyo kwamba ataondoka, hataendelea kuishi hapo. Lakini kama haitoshi mtoto huyo ameandika vitu vingi, mtasoma wenyewe hapa. Vitu vingi sana ameviandika. Huyu ndio mtoto mwenyewe kama mnavyomuona, ambaye kwa saizi ana umri wa miaka 21. Sasa hivi anajiita Vivian Jenna Wilson. Hili ndio jina lake analojiita saizi, na mtoto mwenyewe ndio huyu hapa akiwa na baba yake Elon Musk alipokuwa mdogo, na inavyosemekana baba yake alikuwa anampenda sana huyo akiwa na baba yake, lakini ndio hivyo. Na hapo ndio kama unavyomuona, huyu ndio mama yake na huyu ndio baba yake, hapo akiwa na ndugu yake akiwa mdogo. Huyo hapo baba yake enzi hizo akiwa mdogo. Baba yake ndio huyo hapo. Huyo ndio mwanae baada ya kujibadilisha. Huyo ndio huyo mtoto baada ya kujibadilisha kama mnavyoona kifuani. Ndio huyo hapo. Huyo hapo kama unavyoona kifuani, yeye amebadilika kabisa. Ndio yeye hapo amekuwa kweli kweli. Kama nilivyoelezeni mwanzoni, amesema kwamba atahama nchini Marekani endapo Donald Trump akishinda, na voice kwa sasa hivi ameshaondoka, yupo Canada. Kitu kama hicho nafikiria. Yes. Anyway guys, so nyinyi mna lipi la kusema kuhusiana na kitendo hiki cha Elon Musk, mtoto wake kujigeuza kuwa shoga? Lakini mwenyewe anasema kwamba mtoto wake huyu sio tena mtoto wake, amemu-disown, sio yani hamuhesabii kama ni mwanae tena. Lakini mwanae anasema hapana, wewe hujani disown, ila mimi ndio nimekudisown wewe kama baba. Anyway, wewe una lipi la kusema? Na kama unavyoona ameshajibadilisha baadhi ya viungo vya mwili wake. So comment hapo chini una lipi la kusema juu ya bilionea huyu namba 1 duniani. Huyu ni Elon duniani, yani bilionea duniani. Anyway, comment hapo chini, usisahau kusubscribe, kulike na kushare, sio guys.